Subscribe Mwananchi Digital.
Kampuni ya burudani na michezo SportPesa Limited leo Alhamisi ya tarehe 2 Julai mwaka 2020 imekabidhi hundi ya shilingi milioni 100 kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara timu ya Simba. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa Tarimba Abasi anasema.
Simba wamefanya vitu vizuri sana. Najua miongoni mwenu mnatambua association yangu mimi na upande wa pili, lakini when I'm here, nikiwepo hapa na angalia vitu from professional point of view. Nilikuwa nazungumza na CEO, mimi napenda sana kuwa professional all my life, na pale ambapo ninatoa pongezi nazitoa kwa dhati kabisa. Look at this. Tangu si tumeanza sponsorship na Simba Sports Club na Young Africans, tulikuwa na Singida, then now Namungo. It is only Simba Sports Club which have been winning our awards in the seasons 17, 18, 18, 19, 19, 20. All three sponsorships, no, championships consecutive 3 years. Hiyo ni achievement moja kubwa sana. Lakini pia we paid for having reached, I don't know, quarterfinals or something in quarterfinals, African Championship. It's not a small thing, it's a big thing. We gave you guys 50 million shillings for that. So in total, in a span of three years, you guys received from us only as bonuses 350 million shillings. Ni jambo kubwa sana. It has never happened katika nchi hii kwa klabu ambayo inakuwa inapata udhamini na wadhamini wakaweza kulipa kitu kama hicho. Sasa niseme tu kwamba leo ni siku nyingine ambayo tunakuja kuwapa zawadi ya kuwa mabingwa, na najua mmefanya kazi. It was not easy to win. We know Tanzanians infrastructure when it comes to traveling. Unacheza Namungo leo, kesho unakwenda Musoma, unarudi tena Dar es Salaam, mara umerudi Musoma. Hata kama unasafiri kwa ndege, bado it was not easy for you guys to be able to register victories na mkapata ubingwa. Bado mechi ngapi sijui, mechi 7 sijui kabla. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Hivyo sisi tunasema we are happy with the sponsorship, and I believe the same is from Simba Sports Club. Na kwa hali hiyo tungependa tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi likiongozwa na head coach.
Nawapongeze sana wachezaji wenzangu kwa kazi walioifanya toka mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipofikia na kuweza kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi yetu ya Tanzania Bara. Pia niweze kuwapongeza benchi letu la ufundi kwa kazi kubwa pia walioifanya. Haikuwa kazi rahisi, waliweza kutuweka katika mazingira mazuri ya kiufundi ili tuweze kufanikiwa kwa kila mchezo wetu. Pia ni ushukuru uongozi wetu wa Simba ukiongozwa na mwenyekiti wetu pamoja na CEO wetu na wajumbe wote wa bodi, kwa tunashukuru sana kwa mchango wao waliotupa, kwa support yao. Waliweza kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi, na wao niseme ni moja chachu ya kuweza kupata mafanikio haya. Pia nawashukuru sana mashabiki wetu, kiukweli wameweza kujitokeza kwa wingi viwanjani, wameweza kuwa pia ni moja chachu kwa kuweza kupata ushindi sisi kwa kila mchezo. Kwa hiyo niweze kusema kwa ubingwa kweli ni wachezaji tuliweza kufanya jitihada zetu tukuwepo uwanjani, lakini tunathamini sana uwepo wao wa kuweza kujitokeza kwa kila mchezo kuanzia hapa Dar es Salaam tukuwepo nyumbani pamoja na ugenini. Kwa hiyo sisi tunaheshimu sana mchango wao na tunawashukuru sana. Mwisho kabisa nawashukuru sponsor wetu SportPesa. Kama walivyosema CEO wetu na viongozi wa SportPesa wengine kuwa miaka mitatu mfululizo chini ya udhamini wa SportPesa tumeweza kupata mafanikio tukiweza kuchukua ligi kwa misimu mitatu. Kwa hiyo niweze kusema kuwa ni mchango mkubwa wao, wameweza kuwa moja chachu pia mafanikio kwa klabu yetu kuweza kufikia malengo. Na mwisho kabisa niwashukuru wana Simba wote Na niseme kama kauli mbiu ya timu yetu kuwa Simba nguvu moja, tumeona misimu mitatu iliyopita, misimu mitatu hii yote, na tukiweza kukamilisha msimu huu. Kwa hiyo nawashukuru sana, na niseme sisi kama wachezaji tutaendelea kuipigania klabu kwa moyo wetu wote na kuweza kujaribu kufikia kila malengo tunayowekea kwa kila msimu.
Subscribe Mwananchi Digital.